Kweli, ila siwezi nikasema namuonea. Kwa sababu kukosa mtoto ni mipango ya Mungu. Sawa, sometimes ananiumiza kichwa ndio. Lakini sio kama namuonea. Kugombana hapa na pale sawa, nakubali ipo kwa sababu ya mtoto. Lakini kusema namuonea simuonei. Tunaishi vizuri tu mbona? Hatuna ugomvi wowote nyumbani sisi. Tunaishi vizuri kabisa.
Ujue Beka, mimi nakujua vizuri. Beka, mimi nakujua vizuri. Maana Beka wewe tangu tungali watoto mimi na wewe. Tangu tunasoma shule Beka mimi nipo na wewe. Kwa mimi vyote mimi wewe nakujua. Yaani Beka kwanza hivi ulivyo nakuona kweli wewe unataka kulewa. Wewe unalewa wewe Beka.
Maneno yako yanafanya mimi nicheke sasa. Kuona nini sasa, kitu gani kinachothibitisha mimi nalewa? Kitu gani unachokiona kwangu sasa hivi mimi nalewa? Au kwa sababu nafuga nywele?
Fuga nywele hata mimi nafuga nywele ndugu yangu.
Sasa nini kuambia unalewa sasa?
Hapo ulipo unanuka. Yaani nadhani wewe hujafika huku umepitia kwanza ubandani. Umejisahau eh?
Kweli sio mbaya.
Sasa kwa nini mwanangu mama ulewe? Eti kisa ukosa mtoto mwanangu mama ulewe? Eh?
Ndugu yangu na matatizo kweli. Sometimes nashindwa kuvumilia hii hali. Miaka sasa wenzangu wote wana mtoto, wakina Juma wale wakina Shabani, familia yote watoto, ukienda nyumbani kwa watoto ile wengi, lakini nyumbani kwangu mimi bado changamoto na nashindwa kuvumilia. Sometimes yake ndio hivyo, unaona bora nipite pitie tu sehemu fulani hivi nipate chochote kitu.
Beka, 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 Beka. Wewe umesema mwenyewe, eh? Mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hivi kwa nini wewe unafanya hivyo sasa eti unalewa? Sasa ukishakulewa utapata mtoto Beka?
Sasa ungekuwa ungefanyaje?
Eh? Haya, tangu ulivyolewa umepata watoto wangapi?
Sijapata.
Hujapata bado. Kwa hiyo hakika utapata, ukiendelea kulewa utapata watoto. Bakari mwanangu, mbona unapotea Bakari? Eh? Beka mimi ulikuwa upo hivyo Beka. Kaeni chini, kaa na shemeji, eh? Mnatengeneza familia. Hamjapata mtoto, basi mnakaa mnamuomba Mwenyezi Mungu, ipo siku mtakuja mtapata mtoto. Lakini Bakari wewe unaamua utoke, ubadilike kabisa, uende kunywa gongo, unywe pombe. Sasa hivi pombe utapata mtoto Bakari?
Ndugu yangu mimi kama subira, kama ninavyokuambia mimi nishavuta sana. Na hadi sasa hivi sio ni dalili yoyote, sio ni dalili yoyote. Nipo nipo tu. Yaani mle ndani hajulikani sasa hivi mwanaume nani mwanamke nani.
Hebu simama bwana. Aisee. Hivi unatoka wapi sasa?
Nimetoka kutembea.
Kutembea ndo tangu asubuhi mpaka sasa hivi.
Ndio, nimetoka kutembea. Wewe unahisi nini?
Sasa hivi mwanamke wewe, unataka mimi niongee nini ili unielewe? Unajua nakushangaa sana. Alafu yani sijui yani unanipanda kichwani, yani sielewi. Kwani una matatizo gani kwanza? Hivi wewe nikuulize una matatizo gani?
Wewe unahisi mimi naumwa? Unaponihisi mimi na matatizo? Ushawahi kunipeleka hospitali kwa matatizo?
Sikiliza nikwambie kitu. Naomba unielewe jambo moja. Habari zako unazozifanya kwanza nishazijua. Cheka tabasamu, lakini habari zako unazozifanya nishazijua. Sijui umeelewa? Hizi tabia zako nimeshazichoka. Yaani nimeshakuchoka kwanza ukitaka siri.
Mimi mbona kitambo?
Ah?
Uko kuchokana? Mimi kitambo nilikuwa navumilia maji tu hapa.
Yaani wewe yani sijui nikufanye nini. Usibue.
Mie? Jaribu uone.
Unasemaje?
Jaribu uone. Eti nimekujibu uone.
Bana. Yaani changamoto sasa hivi serikali imekaa sana juu yenu. Lakini kwa sasa serikali ningekufanyia kitu mbaya, ningekufanyia kitu kibaya.
Kitu kibaya unakijua wewe. Kitu kibaya unakijua.
Hebu nisubiri ndani.
Eti nisubiri ndani. Kwani mimi nakuogopa wewe?
Yaani ndio Mungu unakuwa na hasira mpaka unaamua kucheke tu.
Yaani mimi unipige wewe. Iko kitu kibaya kitakutokea wewe.
Hebu nenda naye subiri ndani bwana, usinisumbue.
Mwanamume aliyokopa hela mwanaume. Eti nisubiri ndani. Mimi naenda ndani kwa mipango yangu, sio kwa kukusubiri wewe.
Au sio?
Hapa je tunashindana.
Ah?
Wewe ndevu mimi ndevu. Na jana umekula unajua hela imetokea wapi?
Nisubiri ndani nimekwambia, sitaki kelele.
Unasubiri nani nani? Mwenyewe bado ukae tu. Mimi nakwambia mume wangu wewe bwabwa.
Mimi bwabwa eh. Sasa kama bwabwa mimi nitakuja kuonesha huko ndani kama mimi bwabwa.
Ndio, hicho unatafuta hela umekaa wewe bwabwa. Ndio njoo kama unaona wewe bwabwa bwabwa kabisa wewe una hela una nini?
Wanawake wengine bwana. Yaani matatizo matupu. Yaani mitihani juu ya mitihani.
Wewe unaumiza kichwa yani mwenzio, yani unaumiza kichwa si masuala ya kutafuta riski, lakini mwenzio yeye yani kutwa kutaka yani kukuongeza mawazo ya kukanyaga. Sijui tatizo nini.
Yaani hapa nilipo mimi hata nikivaa dela tena ndio wale wale na mimi naonekana bwana yule hatuna tofauti. Umeona mtu mgeni anakuja pale, haya kama mke wangu hayupo, ndani hakuna mtoto, mimi nianze kufanya fanya tena, fanya hivi, nimchotee maji, nifanye fanya hivi. Umeona changamoto ndugu yangu hiyo? Maana ile swali lishakuwa gumu kwa upande wangu. Na nifanye hivi sometime ile unajiliwaza liwaza nipate chochote kitu monini. Nikinywa pombe pombe zangu kidogo natulia, akili nakaa sawa na reflex, sio kama
Basi Beka, kwanza umefanya sio vizuri. Na ninakusihi tu inabidi ubadilike Beka. Mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu, eh? Ampate mtoto mnakaa chini mnamuomba Mwenyezi Mungu. Alafu vile vile kwanza sisi ni Waislamu, eh? Unaweza tu kuoa hata mke mwingine. Sasa unalewa. Tangu ulivyolewa nasikia ndio ushafikisha miezi mitatu wewe unalewa. Hujapata mtoto hata mimba hiyo pombe imekupa imepata hiyo mimba, labda unahakikisha baada ya miezi ikiisha utapata mtoto. Hujapata. Maana jibu huna. Basi cha kufanya tena nakuomba. Kwanza acha kunywa kunywa vitu vya ovyo. Hilo kwanza uache la kwanza ndugu yangu. La pili, kaa na shemeji. Yule shemeji anakupenda sana. Angeo mwanamke mwingine tayari pale nyumbani kashaondoka. Kwa hiyo kama utanielewa hiyo ukiwa maana una tabia unaitikiaga tu ukiondoka unaenda kuendelea. Sasa kama utanielewa sawa, hujanielewa hilo ndio utajua nani, utajua mwenyewe. Ila mimi ndo ninakusihi hivyo na ninakwambia hivyo. Na cha kufanya msha kutoka hapa, kakae na shemeji uongee naye. Shemeji mimi kanifuata hapo kwa huzuni. Kanifuata kwa huzuni. Na akaniambia kwamba tabia unampiga piga. Wewe mwanangu hiyo tabia weka uiache. Yeye umenisikia. Na mimi nilichokukuitia ndo iko. Hamna kingine cha kuitia. Mimi nimekuitia hiko Beka, tuje nikuulize ili nipate kujua. Na uhakika make ndo nimeupata. Wewe Bakari nakuomba ubadilike.
sawa bwana, mimi nimekuelewa bwana.
Ah, wewe fanya hivyo sawa tu nimekuelewa. Baadaye utajua kujutia.
Nimekuelewa ndugu yangu, nimesema mimi nitabadilika.
Ah, sawa. Ah, mimi ndo nimekuitia hilo. Sina lingine.
Basi sawa.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani, yani giza nene.
Ah, mheshimiwa.
Wewe utana wewe, maana usije kama nakushangaa tu kama unakutoka kule.
Eh.
Yaani mguu hapo uko kwa wewe na kwa kutafuta wewe. Huko shuleni huko, ofisini kule, si ndio?
Kwa lipi tena?
Tukakujadili wewe kuhusu yule mwanao unamhitaji yule.
Mdogo wangu yule.
Mdogo wako eh?
Ndiyo.
Ah, yule mtoto kafaulu, tena ufaulu mkubwa sana. Yeye kutoka namba hii, namba 1 shuleni. Si unanielewa vizuri? Unanielewa? Kwa hiyo mtoto anatakiwa aende shule akasome.
Kwa hiyo
Kwa nini unauliza mimi? Wewe si unamzaa asisome shule mtoto yule?
ninakuuliza maana naona nataka kujipendekeza katika majukumu ya familia yangu.
Kwa unajua unaongea na nani? Mimi niko kama mwenyekiti wa kijiji hiki na tumeshakujadili. Kama unakogopa wao na matunguli yako. Mimi kuna siku nitakuja kupiga moto. Kwanza serikali hayaamini matunguli yako, umesikia? Hiyo mtoto sio unaweza kumlishia mambo uganga uganga, mambo ya uchawi uchawi.
Basi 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 nimepitiwa, samahani, nimepitiwa.
Ndio kufunga mimi.
Samahani, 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 samahani. I'm sorry.
Kama miti mingi unataka kufanya miti yako huko jela, umesikia?
Hapana,
Tunaona watoto wa kijiji hiki wote wasome. Hasa mwanao wewe, eh?
sio miti sio miti mingi unanikosea, naitwa mti mkavu.
Mti mkavu.
Japokuwa serikali lakini naitwa mti mkavu.
Basi utakuwa mti mbichi. Nilikuwa kuja nyumbani kwako lakini shagairi kuja. Bwana ndio hivi.
Basi sawa, nitalifanyia kazi hilo swala.
Yali yako.
Wa kikuku. Ile issue ya mkeo ile kutoka kwa mganga kweli au nilikwambia ile nilivyokuona pale unatoka kisimani nikakwambia mkeo mimi nimemuona hivi hivi hivi. Kweli umeenda
Mwanangu, lile jambo liko sahihi. Umeelewa sio?
Ndio.
Liko sahihi na liko sawa. Nimekwenda mimi mwenyewe pale nyumbani, kaenda kimagutu magutu hivi. Nilipokwenda kwa magutu magutu mwenyewe hana taarifa. Nilipokwenda pale ndo nakuta ile Mazingira hayo. Kwa maana mimi nilivyoniambia vile, maana mimi tena nikawa sichezi mbali pale nyumbani, kwa maana sitoki, maana mimi ndani najifanya nimelala kila wakati.
Ndio.
Umeelewa si?
Eh.
Kwa lakini sasa ikawa sasa baada ya kuwa siku ya pili yake sasa mimi nimetoka zangu pop.
Eh.
Natoka nje tu. Nikasema usiondoke moja kwa moja.
Mm.
Si umeelewa?
Ndio.
Sasa niliposema usiondoke moja kwa moja kabidi nikaushe.
Mm.
Kakaa kimya mlangoni kimya. Mmoja ndo nasikia anasema, anaongea na shoga yake, oh, sijui nini, yule mganga jana sijui alituambia hivi, sijui na nini. Kwa hiyo leo itakubali, wanaambizana ndio itakubali. Lakini yeye hakujua kama mimi nimefahamu kitu gani kinachoendelea.
Kinachoendelea. Ah.
Lakini ukweli ndugu yangu upo hivyo.
Ah, wanawake wabaya sana.
Wewe kaka acha tu. Yaani mimi bwana, lakini changamoto kubwa ni maisha tu.
Eh.
Yaani usiombe kuanza katika wingi alafu ukaja katika udogo. Ni changamoto kubwa sana.
Eh, nasi nilikwambia, yaani ukitoka kwenye wingi kuja kwenye udogo, yaani wale waliokupo nao wale wote wanajiachia, wote wanajiachia, wanakuachia kwako mwenyewe upambane nao, lakini pale uko nazo muda wote ngongo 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 ngongo,
Shida. Wote wanakukimbia. Yaani kila ukiwa nacho kila mtu rafiki yako. Na kila anayekuja wewe una shida kitu fulani bwana. Ukiona una tu. Kila mtu na kwake.
basi
Kimya anakukimbia. Lakini mwanangu ndo hivyo.
hiyo
Yaani wewe usiwaze. Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, nashukuru kwa kunistua ile jambo, ila mwenyewe hajajua kama ile jambo mimi nimelijua, lakini kila kitu kishakuwa kiko sawa.
kisha kwa sawa. Kwa hiyo maana umeenda umetoa hicho kidude.
Hapana, mimi nimejifanya kama sijajua. Maana yake asije akasema kana hiyo, maana yake mimi sishajua.
Ah,
Kwa hiyo hawezi kunipata tena.
eh, ah, sawa sawa, ndio
Mimi mwezi nishajua kabisa huyu kanifanyia kitu fulani. Kwa hiyo hawezi kunipata. Mimi mwachie pale pale.
umekesha pale pale.
Pale pale sijatoa, kipo pale pale.
Kwa hiyo maana umebadilisha kichwa tu ndio unaweka miguu baada ya kichwa.
Sasa atajua mwenyewe. Basi poa mwanangu, haina shida.
Ah, bo pia kajisahau siku kaeka kichwa huko.
Hamna. Hamna. Unafikiri?
Wakaiba kumbukumbu zenyewe hizo.
Yaani mimi shombo nipo, yani nipo makini ujue. Mimi nipo makini sana.
Eh, sawa sawa.
Baada ya kuniambia vitu nikaa niko sawa kishenzi. Kwa hiyo swala hilo lisikuumize kichwa.
Poa basi mwanangu.
Basi fresh, haina shida.
Ah, poa basi.
Poa poa. Ngoja. Ah. Kaka. Vipi mbona hivyo?
Amna.
Mbona tabasamu?